Binadamu lazima uwe na staha ile ndogo tu ya kuwaheshimu binadamu wenzako, hata kama hukubaliani nao katika mawazo. Yaani mnaalika matatizo, mimi nawashangaa. Wewe Zitto utapambana na spika kweli? Naweza kukupiga marufuku kuongea humu mpaka miaka yako yote kaisha, na hakuna pa kwenda. Hakuna cha swali, hakuna cha nyongeza, hakuna cha kuongea chochote humu ndani ya bunge. Utanifanya nini? Pambana na kitu kingine, sio Ndugai. Kwa bahati mbaya sana huyu mtu ni mtu ambaye hajui atendalo. Anafikiri spika ni mtu wa kumcheza cheza naye tu kirahisi rahisi hivi. Sijui kwa nini katika nchi yetu, yani wewe mtu mmoja unajiona una akili sana, unaona watu wengine wote as a group ni a bunch of fools. Wewe Pascal Mayalla wewe. Yani ya Tanzania hao bwana. Ukisoma kadigiri kako hapo unaona watu wote wajinga. Hapa kuna watu wasomi kweli kweli hapa. Kuna watu wazoefu kweli kweli. Kuna watu wenye heshima zao, hata kama unatofautiana, iko namna ya kutofautiana. Na hii ndio shida kubwa hata kwenye, kwa maoni yangu, hata kwenye mahusiano ya opposition na ruling party. Kuna hata kama uko opposition, kuna namna hata ukipanda jukwaa unaweza ukaoppose. Lakini ukianza kutukana wenzako, kuwafanya wenzako kama ni wanyama pori, halafu ukajikukuni kwamba kwa sababu wewe ni mpinzani, kwa hiyo una uhuru wa kubomoka tu. Hatuwezi kuwa hivyo. Sisi sio bunge pekee duniani. Sisi ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Wenzetu wote watakaposikia kuna waziri katika nchi fulani kama yetu na maofisa wake amefanya kilichofanyika, ni dharau ya hali ya juu sana. Ningependa kusema mbele ya bunge hili na kwa wananchi wa Tanzania kwamba ndugu yetu Zitto anapenda sana tabia za kusema uongo, kwa sababu hata nyinyi wenyewe kama kuna ubadhirifu wa trilioni hivi, spika nakaliaje jambo kama hilo? Nyinyi wabunge msijue, is it possible? Kama tulihangaika naye kwa bilioni 300 za escrow bunge lililopita, leo trilioni 1.5 spika amekalia. Sasa huku kupakana matope, taifa zima linamuona spika kama ni mtu fulani wa ajabu ajabu hivi. Na mimi niwaambie waheshimiwa wabunge, Spika Ndugai haogopi pia kabisa. Wanaofikiri sisi dhaifu, sisi sio dhaifu. Nilishasema nikarudia nikarudia. Yeyote ambaye anataka kuingia kwenye 18 hiyo, sisi tuko tayari na yeye huyo. Haya ni maprosija tu kwamba lazima sasa tunawapeleka huko kwenye kamati ile ambayo baadhi walisema kwamba ina udhaifu fulani, basi Mheshimiwa Lema atakwenda huko, kwamba huko aliko Mheshimiwa Lema akiropoka jambo ambalo litavunja hadhi na heshima ya bunge, atarudishwa tena maadili, na hicho kimoja kilichobaki na chenyewe huwezi kujua. Naye anatokana na kwamba huyu mtu ana uhakika kabisa pale Arusha mjini hachaguliki, ana hakika kabisa. Niliwahi kusema hapa, Arusha deserves better. You can't have Arusha, this kind of Arusha. Haiwezekani. Anajua. Sasa mtu akishajua kabisa kwamba hali ndo hiyo, kwa hiyo anakuwa tu yani na yale nilosema jana yale na nini, basi tabu. Wewe ukope milioni 600 katika miaka 4 umelipa 2. Katika mwaka mmoja unataka ulipe milioni 400, utazilipaje? Utaacha kupata matatizo kidogo kichwani, lazima utachanganyikiwa kidogo. Hii Mheshimiwa Naibu Waziri, palikuwa na kitu kina trend kwenye mitandao kinasema nchi nzima kulijengwa miradi ya maana, Dodoma wakaletea hospitali ya Mirembe. Sasa sijui kama utatuambia kwa nini waliloketi. Hawa jamaa zetu wanaopita hospitali maarufu hii ya Mirembe wana heshima zao huko vijijini. Kilabuni kule pombe kisha kubali, basi akichokozwa anaambia msinichezee, mimi nina faili Mirembe. Kwa hiyo anaheshimika.
Kazi hiyo ina wenyewe. Anachong'ang'ania Zitto ni kutaka kuendelea kuwa mwenyekiti wa PAC kinyemela. Ndio kweli. Kwa nini unatangulia mbele? Upi CAG kasema hiyo tuhuma, weka neno katuhumu kama unataka. Maana unafanya wananchi nchi nzima waamini kwamba kuna mahela madudu gani amefanya hivi, sijui halmashauri ya wapi, halmashauri yake ya Kigoma kwa hati chafu mwaka wa pili mfululizo. Iko kwenye ripoti mle. Asemi.
Kwa wale waliokuwa na mashaka mashaka sasa, oh, sijui mahakama kitu gani, ni mbunge halali wa Singida Mashariki. Mambo haya mengine mtayasikia wenyewe huko nje, sitaki kuyasema mtakapotoka. Si ndio leo tarehe 9 bwana? Au leo tarehe ngapi? Ndio maana tunasema hivyo. Mambo haya ukiheshimu mamlaka, ukashirikiana na mamlaka, huwezi kupata matatizo haya. Wazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya kijana wetu huyu hajitambui, hajielewi. Na kwa sababu ana nguvu alionayo, ana makundi ya vijana kwenye mitandao, wanaweza kumtukana spika, wakafanya hivi, wakafanya hivi. Kwa hiyo things is above every, si vizuri namna hiyo. Unawasingizia wabunge wamekosa nini? Makubwa hasa kwa Mheshimiwa Stephen Masele. Kuna matatizo makubwa sana ya kinidhamu baada ya kumwandikia kwamba arudi nyumbani ili aje ahudhurie kwenye kamati ya maadili hapa. Amekuwa akihutubia lile bunge na kusema japo ameitwa na spika, lakini ameambiwa na waziri mkuu adisregard wito wa spika, aendelee tu na mambo yake kule, kitu ambacho ni uongo na kutudhalilisha kama nchi. Ni kiongozi ambaye amekuwa akifanya mambo ya hovyo hovyo, na ndio maana tumemuita kidogo kwenye kamati ya maadili tufafanulie, huenda labda yuko sahihi, lakini kwa mtazamo wetu amekuwa akifanya mambo ambayo ni hatari. CAG Profesa Musa Assad anapaswa kufika kwenye kamati hiyo niliyotaja ya maadili ya bunge tarehe 21 mwezi huu 2019. Na kazia wito huu atokee tarehe 21 ili aende kujieleza kwenye kamati na kuthibitisha maneno yake huko Marekani. Na mnafahamu pamoja na kwamba hatuna polisi hatuna nini, lakini tuna uwezo wa kumleta mtu kwa pingu. Kwa hiyo natumaini wito huu atauzingatia. Na mnukuu, anasema Halima Mdee kwamba roho ya mwenendo wa nchi inategemea uimara wa bunge. Sasa CAG amesema bunge ni dhaifu. Ni kweli, na mimi kama mbunge wa vipindi vitatu nathibitisha hilo. Na yeye naye aje naye, baada ya kusemea vichochoroni huko aje aseme. Na ikumbukwe huyu tumeshampa adhabu kadhaa huko nyuma kwa kutokuweza kutawala ulimi wake na mdomo wake, lakini bado anajiingiza katika matatizo kila wakati.
Kwa mfano mbunge mwenzetu labda atakaporudi anaweza katufafanulia wenzake, Mheshimiwa Zitto Kabwe kuandika barua World Bank kwamba nchi yetu ikose fursa ya mkopo ambao lengo lake ni elimu kwa sababu ya tofauti za sera za kimtazamo wa kisera ambazo ni jambo la kawaida. Mtu unaweza kuwa na tofauti wa sera au mtazamo kati ya wewe mbunge au upande wa serikali na kadhalika, lakini kufikia mahali pa kublock Tanzania isipate fursa fulani, nadhani ni kwenda mbali mno.
Tumeona kupitia mitandao na vyombo vingine vya habari maelezo ya au tangazo la Chadema kutoka kwa mwenyekiti wake Bwana Freeman Mbowe akiwa na nafasi ya kiongozi wa upinzani, akiwaelekeza wabunge wa chama hicho humu bungeni wasihudhurie vikao vya bunge kwa muda wa wiki mbili. Nimeshangazwa sana na tangazo lile na nimesikitishwa kweli kweli, kwa sababu hana mamlaka hayo.
Ya kuitisha utoro na mgomo kwa wabunge kwa wiki 2.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.